Yeye naye anatoka huku anataka kukatiza pale, anaenda. Sasa huyu jamaa alikuja yuko spidi, alivyokuwa anakuja spidi, ikabidi sasa nimtegeshee pale pale kwenye lori, sababu nilikuwa ni kama vile nina nguvu fulani hivi ambazo hata kama gari inaweza ikawa spidi vipi, naweza nikaipunguza au nikaiongeza spidi zaidi.
Ah. Eh. Eh.
Yeye akaona kama vile yuko sawa, ila mimi nikaiongeza spidi.
Ehe.
Kwa hiyo ilikuja alivyokaribia pale kwenye makutano, ile anaingia tu hivi, ile lori nayo ikafika ikampiga katikati kwenye ubavu.
Mm.
Naona yani hii ni gari ikampiga katikati ya ubavu hapa, si gari iko hivi katikati hapa, ikapiga hapa karibu na kwenye kichwa, ikafumua kabisa ile lori, ikabinuka kabisa ile gari ikaenda mpaka mtaroni kule.
Ah. Eh.
Umeona?
Eh. Aha.
Basi ilivyompiga ile lori ikaenda mpaka mtaroni, ile lori haikusimama.
Mm.
Umeelewa?
Okay.
Kufuatana na ile miujiza ambayo nilikuwa nimeifanya pale, ina maana ile lori na yeye sidhani kama alielewa ni nini kilichotokea, sababu ilivyompiga akaenda mtaroni.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Alafu ile barabara ya lori ilimokuwa inapitia ikabaki nyeupe. Sasa yule wa lori akanyooka, yule jamaa akafa pale pale.
Nyeupe. Ah.
Umeona? Alivyokufa pale pale, ina maana ukoo ulivyokuja moja kwa moja ikajulikana kwamba huyu amepata ajali ya gari, kagongwa na gari.
Mm.
Umeona? Alafu hata ajali yoyote ikitokea hawakosagi wa kuona live kinachoendelea. Kwa hiyo kuna wengine walisema bana aligongwa na lori. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ndio ajali nilikuwa naitengeneza kwa staili hiyo, ambayo hata kama wewe mwenyewe moja kwa moja huwezi kunanilii kujua kwamba labda huyu kafanyiwa nini.
Sawa.
Hapana, akili mtakuwa tu alipigwa na lori la mizigo.
Ah.
Umeona hapo?
Sawa.
Kwa hiyo ajali nilizokuwa nazitengeneza ni ajali ambazo zilikuwa ni tamu, ambazo mtu wa kawaida hawezi kuona.
Mtu wa kawaida hawezi kuona. Okay.
Jamaa alimtoa mle akawa ameshakufa. Basi hiyo siku nikawa nimerudi, na nikimaliza kufanya vile vile lazima ninuilie.
Sawa.
Nikishamaliza kunuilia, hata kama nasema bana nataka nikitoka hapa nifikie ndani mwangu. Naona yani kitendo cha kumaliza kwamba hivi nikitoka hapa nifikie ndani mwangu tayari, yani huo muda namaliza nimeshafika, yani nimo ndani.
Eh. Ni hapo kwa hapo.
Basi yule jamaa nikawa nimemuondoa kwa ile staili, lakini jinsi unavyomuona amekufa usifikiri kwamba basi sasa ni yeye.
Mm.
Yeye tayari ameshafanyaje, damu zimeshaenda.
Mm.
Yani pale unakuta labda wanazika tu labda jiwe au wanazika tu mti, umeelewa?
Eh. Mm.
Ndivyo nilichokuwa nakifanya vile. Maisha niliendelea nayo hayo, lakini ilikuja kufika hatua siku moja nikawa na akili kama ya Mungu ikawa inakuja inaniambia, hivi kweli kijana, maisha hayo ndio umeyapenda?
Eh, eh. Ehe.
Umeona, umependa kweli maisha kama hayo?
Eh.
Sasa hilo ni akili mimi ndio niko najifikiria.
Eh.
Sio kwamba labda ni mtu ananiambia, labda ni mtu ananiambia, ila labda ni Mungu alikuwa ananiambia, ila anapitia kwenye akili yangu.
Eh.
Umenielewa?
Mhm.
Akili nyingine nasema, mimi hii kazi bana, mimi hii kazi nitakuja niache. Naona naongea akilini, siongei kwa mdomo kwamba natoa sauti.
Ndio.
Najua kwamba eti nikitoa sauti nitakuwa nahisi labda wale jamaa wananisikia.
Eh. Mm.
Umeona?
Mm.
Kumbe sasa hapo mimi sijui kama kweli wananisikia, sijui. Labda hata nikiongelea tu kwenye mawazo ya kwenye akilini zangu labda wananisikia, sijui.
Eh.
Lakini ile hofu ya Mungu hiyo siku ilinijia.
Ndio.
Nilivyomaliza hilo zoezi siku nikaendelea na maisha yangu.
Mhm.
Naona nikaendelea huo muda sasa. Watu ambao niliokuwa nimepewa kwa huo muda niliambiwa ni watu wangapi?
Eh.
Watano.
Okay.
Sababu niliambiwa kwamba kuna watu watano ambao wanaotakiwa waje huku kwanza haraka.
Haraka. Mm.
Na watu watano ndio hao ambao niliokuwa napita nao, na ambao wengine nilioanzia kwenye ajali ni mojawamo ya hao watu.
Eh. Eh.
Umeona?
Mm.
Basi Nilivyokuja kumaliza kwa huyu bwana, nikaendelea tu na maisha yangu.
Mm.
Maisha yangu tu yakawa yanaendelea, biashara zangu zinaendelea naenda nazo hivyo hivyo.
Mm.
Basi siku moja niko usiku nimelala,
Eh.
akili kama vile kaja kama mtu anakuja.
Umelala?
Nimelala niko usingizini, ninaota kabisa.
Eh. Mhm.
Naambiwaje?
Mm.
Tulikwambia watu watano,
Mm.
lakini kuna mwingine mmoja ataongezeka.
Mm.
Kwa hiyo jumla wawe watu sita.
Mhm.
Huyo mmoja na yeye inatakiwa tunamuhitaji.
Eh.
Sasa nikajiuliza huyo mmoja ni ukoje? Yaani hiyo ni ndoto nimelala naota.
Ehe.
Umeelewa?
Eh.
Basi. Sasa nikakaa nikapiga hesabu.
Mm.
Wameniambia watano, tena wa sita wameongezeka, ni ukoje?
Sawa.
Sasa mimi sijui hili wala lile. Ila najua tu kwamba kwa baadaye nikikaa nikitulia kuna ishara fulani nitaoneshwa kwamba tunamtaka huyu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuwa na ile wasiwasi na vitu ninavyovifanya.
Okay. Sawa.
Sinaokoa na mimi naokoa na mimi maisha yangu ambayo niliyoyapitia kule.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo najitahidi kufanya vile ili kusudi nisifeli.
Mm. Sawa.
Umeona eh?
Mm. Mm. Mhm.
Nimelala hiyo siku nilishagazoea kuwa namaliza labda mwezi, labda mwezi na siku moja, mwezi.
Ndio. Mm.
Kikamilisha mwezi, labda mwezi na siku moja, mwezi, azizidi hizo siku.
Azizidi.
Basi.
Mm.
Lakini cha kushangaza nilivyokuwa nimekuja kuzoea huo mwezi, iliisha wiki tu hiyo moja, taarifa ikaja, inatakiwa uende sehemu, kuna mtu inatakiwa ukamchukue.
Yeah. Moja. Mm.
Nikajiuliza sehemu wapi?
Mhm.
Nikajiuliza sehemu wapi?
Ndio.
Nikajua tu kabisa hapa kujua hiyo sehemu ni wapi mpaka nishike ile fimbo, ndio picha inakuja, najua ni sehemu gani, ni mji gani, labda si kama sio humu Tanzania, labda ni sehemu fulani, ila nikishika ile fimbo, ile fimbo ndio barua yote inakuja.
Ndio. Okay. Ah, sawa. Mm.
Naona
Mm.
nilivyoshika ile fimbo, kuicheki ile fimbo, nikaambiwa kwamba hivi mkoa huo huo uliomo kuna sehemu, kuna mtu mmoja, yule mtu ni tajiri sana,
Mm. Okay.
na yule mtu tulifanya naye mkataba sisi huku,
Mm.
na huo utajiri wote alionao ameutoa huku,
Okay.
na vitu vyote alivyokuwa anavifanya vyote tumempa sisi huku na masharti yote.
Mm.
Naona, lakini yule mtu ana mke na watoto.
Ana mke na watoto. Mm.
Sasa yule mtu mambo yake yote anayoyafanya
Yeah.
anapitia na yule mke aliye naye, zile siri za yule mume wake anazifahamu,
Mm. Mhm. Ana?
anazifahamu mke wake, siri zote alizozifanya mume wake na mambo yote anayokuwa anayafanya mle ndani ya kimaajabu ya kiujiza.
Sawa. Eh.
Wale watu
Mhm.
wanavotoa zile ndagu au wanavokupa zile mali,
Mm. Mm.
kila mtu wanampa staili yake
Ah, kila mmoja ana staili yake.
ya kuwa anafanya hivi, anafanya hivi.
Eh.
Akishamaliza kufanya hivi, akiamka asubuhi anakuta tu ni marundo, kama ni kwenye meza, kama ni kwenye chumba chake, marundo ya kutosha.
Eh. Mm. Mhm. Pesa yani unamaanisha?
Ni pesa hiyo, anafanya mambo yake.
Mm. Okay.
Hasa yule jamaa, yeye staili aliyopewa
Eh.
alikuwa anafanya hivi,
Eh.
ikifika mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi
Mm. Kila mwisho wa mwezi. Mm.
anaingia ndani. Akishaingia ndani
Mm.
anafanya jinsi alivyokuwa ameelekezwa na yeye, utakuwa unafanya hivi unafanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo mbinu aliyopewa yule jamaa, yeye anafika anajifungia kwenye chumba.
Mm.
Kilikuwepo chumba chake ambacho kile chumba ni maalum yeye na mke wake.
Yeye na mke wake.
Tu.
Aha.
Ina maana vile vitu atakavyovifanya mle ndani, moja kwa moja yeye atachukua, atananili, atazirai ghafla.
Mm. Aha.
Umeelewa?
Mm.
Ina maana akishazirai ghafla, ina maana kuzirai, nikisema kuzirai ni kama vile tusemeje, kama vile amefanyaje, yani kuzirai, yani ni kama vile kapoteza ufahamu.
Mm. Aha.
Umeelewa?
Amezimia fulani.
Amezimia kwa muda fulani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atakavyokuwa vile amezimia, lazima atakuwa amedondoka chini au amelala sehemu ambayo anayofanyaga yeye.
Eh.
Kwa hiyo akishalala pale tu, akilala hivi, na maana hapo hapo mwili wake unabadilika wote.
Eh. Wote.
Unakuwa kama vile umeoza.
Aha.
Na akishafikia hali kama ile, ina maana sasa yeye huo muda hana uwezo wa kuongea, hana uwezo wa kusimama, yani ni kama vile ni mtu kafa kabisa.
Mm. Mm. Aha.
Umeelewa?
Anakuwa kama amekufa au amekufa.
Yani tuseme kiufupi,
Mm.
hapana.
Mm.
Ukisema kwamba amekufa, ni mtu ambaye amekufa ambapo hata ufanye vyovyote hawezi kuinuka.
Eh, eh.
Umeelewa?
Mm.
Maana nimeongea mfano, yule ni kama vile kazirai au amezimia.
Ah, okay.
Ila kuzimia kwake hajitambui, chochote kinachofanyika afanyeje?
Mm.
Nadhani mtu aliyezimia wewe mwenyewe unamfahamu.
Ndio.
Mnaweza mkambeba mkaenda kumtupa hata ziwani.
Haelewi chochote.
Haelewi chochote, ni mwili tu.
Ni mwili. Mm.
Basi. Na maana akishafanya kitu kama kile, huo muda kadondoka pale, ina maana mwili wake wote unafanyaje? Unabadilika.
Okay.
Sasa pale unapobadilika ule mwili wake unabadilika, unakuwa umeoza kabisa. Kitendo cha kubadilika kufika kuoza vile, unaanza kuona funza zinamtoka mwili wote.
Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Na zile funza ni vipi?
Mm.
Zile funza sio funza
Mm.
kwa macho sasa ya kawaida utaona ni funza, lakini zile funza ndio pesa.
Mm. Ni pesa. Okay.
Umeona, zile funza ndio pesa.
Mm. Pesa. Mm.
Kwa hiyo basi sasa mtu atakayemsaidia pale ni nani?
Aha.
Ina maana mtu atakayemsaidia pale ndio mke wake yule. Ina maana kitendo kile kinachotendeka mke wake unakuta yuko pembeni, na mke wake kuna dawa fulani ambayo anaijua ikishafikia hiyo hali anachukua ile dawa anafanyaje?
Ah, mke wake. Mm. Mm. Mm.
Na zile funza zinavyotoka, yani jinsi zinavyomtoka kwenye mwili, yani zinatoka kila sehemu ya mwili wake, masikioni, mdomoni, humu kwenye vinyweleo, unaona tu zinatoka kote sehemu zake za siri.
Mm. Kila sehemu. Kote. Mhm.
Na kile kitendo anachokifanya vile sio kwamba kavaa nguo yuko uchi. Umeona? Sasa yule jamaa ndio hali alio, ndio kila mwisho wa mwezi alikuwa anafanya vile, kila mwisho wa mwezi na maisha yake yote aliyokuwa anaishi tokea apewe ile mali kutoka wapi? Kule kwa wale wazee. Umenielewa?
Mm.
Na kwa wale wazee ni wapi? Ni kule ziwani alikokuwa ameenda kuchukua ile mali.
Ah, sawa.
Umeelewa?
Mm.
Basi. Kwa hiyo sasa
Mm.
ikifikia hali kama ile ya kutoka zile funza, ina maana funza inavyotoka kwenye mwili ikidondoka pale chini kwenye, kama ni kwenye simenti alipokuwa amelala, inanata hapo hapo ile funza, haitembei ifanye nini, inanata tu, yani kama vile unaona umedondoka mchanga.
Yeah. Mm.
Ila jinsi zinavyotoka kwenye mwili wake inatoka kabisa, inafanya kabisa hivi, funza tupu.
Ah, okay. Mm. Mm.
Maana zikitoka tu kwenye mwili kama hapa, hii imetoka hapa ikadondoka tu hapa kwenye nanili, kwenye varanda lake pale alipolala, haitembei tena, inakuwa kama vile imenata.
Mm. Aha. Sawa.
Kwa hiyo kisha zikitoka funza kama ni funza 1000,
Mm.
na hela ni hivyo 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 hivyo.
Na kwa hivyo hivyo?
Kwa hiyo yani pale funza moja ni 10,000. Yani funza unayoiona ni shilingi elfu ngapi? 10,000.
Ah, okay.
Sasa zimetoka funza hata 200,000 zote zimemwagika pale, ni hela ngapi?
A lot of money. Pesa nyingi sana.
Sasa kwa hiyo hali ikishakuwa kama vile yule mke wake sasa ndio kuna muda maalum ambao anafahamu Kwamba huu muda umefanyaje, umetosha.
Mm. Mm.
Kwa yule mke wake anachukua, kuna dawa fulani ambayo ameshaelekezwa na yeye anayajua masharti kutoka wapi, kule mke wake, sababu si wako pamoja, umeona.
Mm. Eh. Sawa. Eh.
Kwa hiyo anachukua ile dawa anamnyunyuzia, akishamnyunyuzia tu hivi tu,
Mm.
ile ngozi inabadilika yote, inakuwa iko ya kibinadamu kabisa, hakuna kwamba tena imeoza au nini, umeelewa?
Mhm. Mm. Mm.
Inarudi hali yake ya kawaida kabisa.
Ah, sawa.
Asi ikisharudi hali yake ile ya kawaida, zile funza zilizomwagika chini pale bado ziko vile vile.
Mm. Vile vile.
Ehe.
Mm.
Lakini sasa akishapata ule ufahamu wa kuweza kuinuka tu hivi
Mm.
na kufumbua macho hivi, tayari ni mahela tu teni teni tu, yani amemzunguka pale alipokuwa amelala, mahela tu.
Mm.
Umeona?
Ah, sawa sawa.
Kwa sasa ndio anainuka, wanakusanya kama wanaweka kwenye mfuko, anaendelea kupiga miradi yake kama kawaida.
Okay.
Sasa kumbe yule mama ile hali ilishamchosha,
Mm. Mm. Mama yupi?
wa ambaye ni mke wake sasa.
Ah, sawa.
Unaona ile hali ya kuwa anafanya vile ilishafanyaje?
Mm. Nimemchosha.
Ilishamchosha.
Mm.
Kibaya zaidi yule mama akaanza sasa kutoa siri kwa ndugu zake.
Ah, okay.
Umeona kwamba bana, mimi mume wangu kuna kitendo anachokifanyaga, usione hizo mali, kuna vitu ambavyo tunavifanyaga tunapata nini?
Mm.
Hela, na hela zinazotoka ni nyingi sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa mimi kile kitendo kimeshafanyaje?
Mm.
Kimeshanichosha.
Okay.
Sababu ilikuja kufikia hatua ikifika mwisho wa mwezi, hata kama yule mama ameondoka, labda yuko sokoni, hajawahi kufika nyumbani, lakini masaa yakifika, yale masaa aliyopangiwa, lazima ajifanye vile, alale vile, lazima abadilike vile na aoze, na funza zitamtoka.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Okay.
Hata mpaka yule mama kama hayupo, mpaka na yule mama anafahamu, mpaka hata akishakuja atajua tu leo ni siku kadhaa yule mama kwaona, hataingia kwenye kile chumba, atachukua ile dawa ya kumzindua, akishazinduka ni manoti.
Mm. Okay.
Kwa yule mama hali ilivyomchosha ile yule mama sasa akatoa siri kwa ndugu zake, ndugu zake na ndugu zake na mke wake.
Ah, ndugu zake. Sawa. Sawa.
Naone akaanza kuambia ndugu zake kwamba mimi kwa kweli yule mwanaume nimeshamchoka, kuna hali anayokuwa anaifanya ya hivi na hivi, anafanya ya hivi na hivi, umeone.
Mm. Mm. Okay.
Lakini sasa mimi nimeshachoka.
Mm.
Kumbe bana anavyoongea vile anavyoambia watu, na wale watu walioko kule waliowapa hayo mamlaka tayari wakawa wamefanyaje, wameshamsikia yule mama kwamba kumbe huyu mama tayari ameanza kufanyaje, kutoa siri zetu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Amezitoa wapi? Nje. Umeone. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hivi yule mama apotezwe.
Aha.
Umeona?
Mm.
Alafu na yule mtu tunamhitaji huku.
Mm.
Wanamhitaji kivipi? Kwa sababu yule jamaa ilifika hatua yale masharti aliyokuwa amepewa akaenda anafanyaje, anayapuuzia.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo ikafika hatua yule jamaa utajiri ulivyokuja kuzidi, akaanza kupuuzia haya mambo aliyoambiwa kule kwamba ikifika mwisho wa mwezi ni 1 2 3.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo ikafika hatua hata mwisho wa mwezi
Hafanyi wala haingii kwenye chumba chake au?
hafanyi wala haingii tena kwenye kile chumba chake.
Mm.
Kwa sasa wale wakawa wamechukia kile kitendo, ikaonekana kabisa kwamba yule jamaa tayari amefanyaje, kawageuka.
Mm. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Mwanaume huyo naye ameharibu, alafu mwanamke naye akaja kuharibu kivipi? Kutoa siri.
Sawa.
Kwa hiyo wote wakajikuta wamefanyaje.
Wameharibu.
Sasa mimi sasa mbabe ndio nikaagizwa,
Ah.
wakala, mtu mwenye roho mbaya,
Okay.
sicheki.
Mm.
Taarifa hiyo nikawa nimeipata.
Mm.
Nilivyoipata hiyo taarifa sikuchelewa.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa ni saa 4 usiku.
Ndio.
Na hiyo siku ndio yule jamaa ilikuwa inatakiwa afanye hicho kitu. Umeelewa?
Okay.
Bahati nzuri sasa na bahati mbaya, hiyo siku wale watu walitegeshea mwisho wa mwezi. Umeelewa? Mwisho wa mwezi ndio nifanyeje? Niende.
Okay.
Najua ukishaenda, na walikuwa kumbe wale watu bana, yani chochote unachokifikiria wewe na unachotaka kukifanya, hata kama unafikiria akilini, wenyewe kule tayari wameshafanyaje?
Yeah.
Wameshafahamu, wanajua.
Ah, wanajua.
Na wenyewe na wale wakajua kabisa huyu jamaa sivyo ana miezi kama 5 hajafanya na ametudharau, ila huu mwezi kwa fikira zake tulivyomuona, huu mwezi ndio anataka afanye. Kwa hiyo kufanya kwake huu mwezi ni kama vile kutudanganyishia sisi.
Ah, sawa.
Umeona? Kwa hiyo inatakiwa sasa wewe upitie hapo ili kusudi ufanyeje? Umlete.
Okay.
Umeona picha hiyo inavyoenda?
Ndio.
Hiyo siku bana, mimi nikaamka nikajipanga vizuri jinsi ninavyofanyaga siku zote. Nikashika ile fimbo ambayo naishikaga siku zote. Kitendo cha kushika tu hivi likaja jina ni Mbeya.
Aha.
Umeona? Likaja jina ni Mbeya.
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 Okay.
Basi. Nilivyo sasa maliza ile fimbo, jina lilivyokuja ni Mbeya, hapo hapo tayari nikawa nimeshaondoka.
Ah, sawa.
Sababu si ninaenda kwa nguvu za kimiujiza.
Ndio.
Kwa hiyo nilishtukizia tu tayari nimeshafika pale kwake. Umeona?
Okay.
Na kwenye ule mji wake. Basi. Sasa basi, nilivyofika ilikuwa ni usiku. Na yule jamaa jinsi anavyofanyaga vile, anafanyaga vile kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi.
Okay.
Hawa amefanyaje? Hawa amemaliza.
Saa 1 asubuhi au usiku?
Kama yani waga anafanyaga mara hizo mara mbili.
Mara mbili.
Asipofanya saa 1 asubuhi au saa 2 asubuhi, asipofanya hiyo mida ya asubuhi, inatakiwa afanye saa 1 jioni au saa 2 kamili usiku.
Sawa. Sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo hiyo siku nilivyofika mimi, akufanya ile asubuhi, akafanya jioni.
Ah, jioni.
Umenielewa hiyo?
Sawa.
Lakini sasa mimi kufuatana na nguvu nilizokuwa nazo ambazo hata ye mwenyewe hawezi kugundua kinachoendelea, nilishinda mle mle mwake na nikakaa mle mle mwake. Umeona sasa maajabu hayo?
Aha.
Nilivyokaa mle mwake akafanya jioni. Sasa kidogo kabla hajaenda kufanya kile kitendo, mke wake akatoka. Alipotoka mke wake, sikujua alienda, nahisi kama alienda sokoni. Alienda sokoni kuhemea hemea.
Okay.
Umeelewa? Alivyoenda kuhemea, yule jamaa yale masaa yakawa yamefika. Na mke wake huo muda alikuwa bado hajafanyaje? Hajafika. Kwa hiyo ikabidi aingie kwenye kile chumba chake. Akafanya vile vile alivyokuwa ameelekezwa. Na kweli alivyofika pale, sababu pale kuna kitu fulani hivi ambacho ni dawa naye alizokuwa amepewa kule. Ni shuka ya kijani.
Shuka.
Ya kijani.
Aha.
Imelazwa pale chini. Ikaja shuka nyekundu ikalazwa, ikaja shuka nyeupe tena ikalazwa juu.
Okay.
Umeona shuka hizo tatu. Alafu kwenye zile shuka tatu kuna dawa ambazo unaona anachukua ananyunyuzia dawa nyeusi huku kwenye miguu. Alafu anachukua dawa nyeupe ananyunyuzia usawa kwenye matako hapa akiwa amelala hivi.
Aha.
Si miguu. Kwa anaanza kunyunyuzia kule kwenye miguu, alafu ananyunyuzia na usawa wa hapa kwenye kiuno hapa.
Sawa.
Ananyunyuzia kwa chini. Alafu anakuja ananyunyuzia tena usawa wa mabega yake haya. Akimaliza kunyunyuzia hapa ni chini pale anapotegemea kulala.
Ndio.
Alafu ananyunyuzia usawa wa kisogo chake anapoweka hivi.
Ah.
Umenielewa? Alivyomaliza vile Ndio akalala. Yaani ni kitendo tu ile anavyolala tu hivi, tayari ufahamu unamuisha wote wote.
Mm. Wote. Uh-huh.
Sasa alivyomaliza kufanya kile kitendo, mimi niko namwangalia, yani namsubiria. Umeona?
Okay.
Basi alivyomaliza pale akalala, ufahamu ukampotea.
Mm.
Ulivyompotea ule ufahamu, akarudi kabisa kwenye hali yake ile kabisa ya kuoza,
Mm. Mm.
na funza zile zinaanza kufanyaje? Kutoka.
Ah, okay.
Sasa alivyofanya vile, sasa mimi ndio nikapatia hapo sasa jinsi au staili nzuri ya kufanyaje, ya kumchukua sasa, ili kusudi nimpeleke kule.
Mm. Eh. Mm. Okay. Mm.
Basi
Mm. Aha.
kabla ya mke wake bado hajaja huo muda, alikuwa tayari ameshafanya hicho kitendo.
Mm.
Niko mle ndani mimi,
Mm.
kwa hisia zangu nilivyokuwa najifahamu, nikamwona mke wake kwa mbali anafanyaje, anarudi.
Mm. Okay.
Ila anavyokuja kurudi yule mke wake, alikuwa akitoka pale kwenye sokoni kuhemea, anavuka barabara.
Mm. Mm.
Kwa mimi nikamwandalia ajali pale pale barabarani. Yeye alivyotaka kupita tu akapigwa tairi ya gari, akafa pale pale, yule yule mke wake.
Ah. Okay. Mm.
Umeona kitendo nilichokifanya?
Ah, aha.
Alivyopigwa tairi, sasa mimi nikabaki hapa nimejimilikisha sasa.
Mm.
Umeona? Basi nikabaki pale nimesimama namwangalia, sababu pale hakuna mtu ambaye anayeweza tena kumsaidia, labda ni mimi tu ni kumchukua na kumpeleka, sababu tayari mwanamke nimeshamwandalia pale ajali.
Mm. Mm.
Alivyovuka tu hivi akapigwa tairi ya gari akafa pale pale.
Okay. Aha.
Umeona?
Ndio.
Basi sasa mimi pale nilikuwa nina uwezo wa kuongea naye jinsi alivyo vile vile, sababu yule ajafa kajibadilisha kimazingira ambayo ni ya kishetani yale yale, na mimi uzito nilionao na mamlaka ambayo nimeshapewa kule, na uwezo wa kufanyaje, wa kuongea naye vile vile hali alionayo, na nikaongea naye na akanijibu, ila jinsi ya kuinuka pale ndio afanyeje, hawezi.
Mm. Okay. Okay. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Naone
Ndio.
nikafika pale, kuna kidawa fulani hivi nilikuwa nacho, nilikuwa nimemgusa kwenye mguu na hali ile ile alionayo, nafunza vile vile zinatoka, umenielewa?
Mhm. Ndio.
Akainuka, funza zinatoka tu zinamwagika pale chini na hali ile ile, akanyanyuka, sio kunyanyuka kusimama, akanyanyuka tu akakaa hivi, akanigeuzia uso, akawa ananiangalia.
Eh, akanyanyuka. Eh. Okay. Eh.
Mimi nilichomwambia kitu kimoja, nikamwambia mzee, nimeagizwa
Mm.
au nimetumwa na watu ambao wamekupa hizi mali.
Mm.
Nijibu kweli kweli, sikatai, wenyewe ndio walinipa hizi mali.
Mm.
Nikamuuliza neno lingine, mbona unawakosea?
Mm.
Akanijibu kwamba nilijisahau au nilipitiwa na raha ya duniani.
Okay. Mm.
Akaniuliza swali, kwani wewe ni nani?
Mm.
Umeona? Nikamwambia mimi ni miongoni ya wale waliotoka kule ulikokuwa wewe. Kwa mimi nimetoka kule, nimeagizwa nikuijie, nifanyeje, nikupeleke.
Mm.
Kauli moja nikamsikia anaongea, nisamee.
Mm.
Nikamwambia mimi sina mamlaka yoyote, ila bali nimeagizwa nikupeleke.
Mm.
Akuongea tena, akakaa tu kimya.
Mm.
Alivyokaa kimya, sikuchelewa mimi, sababu mimi ni mtumwaji.
Sawa.
Askari kaua huyo, unaua.
Ndio.
Piga risasi, piga risasi, hapana, hamna, ni ndio tu.
Okay.
Nikamshika mkono hivi, Nilivyo mimi kitendo cha kumshika ile rungu kale kafimbo niliko nako, nikakageuzia huu mkono wa kushoto.
Mm.
Kwa nikamshikia huu mkono.
Mm.
Nilivyomshika tu hivi akabadilika pale pale na kwenda kabisa hapo hapo.
Ah.
Nikaenda nikamfikisha mpaka kule. Huo muda sasa ndio mara yangu sasa ya kwanza kurudiko tena wapi?
Mm. Kule baada ya kuwa umetoka.
Kule, baada ya kuwa nimetoka.
Mhm.
Hawa wengine wote nilikuwa nafanya vile, ila kuna nguvu ambazo zilikuwa zinakuja zinafanyaje?
Yeah.
Zinawachukua na damu zinabeba zinawapeleka. Ila huyu nimeagizwa nimchukue nimpeleke.
Aha. Ndio.
Nikarudi mpaka kule.
Mm.
Nilivyomfikisha tu hivi papo, nikakutana na yule aliyokuwaga amenipokea mimi nilikokuwa nilivyofikaga kule.
Mm. Mm. Okay.
Kasimama, tukashtukizia tu tuko kama hapa, yeye amesimama kama hapo.
Ndio.
Kavaa kanzu vile vile, umeona, ni mrefu vile vile.
Okay.
Alivyoniona akanitaja jina,
Mm.
karibu tupo,
Mm.
karibu. Akanitaja jina langu lile lile, Bakari Wamayo Marura.
Lile lile Bakari. Mhm. Okay.
Safi, umetuletea mtu wetu, mtu wetu huyu tulikuwa tumuoni siku nyingi, tulijua labda kapotea.
Mm. Sawa.
Naone
Ndio.
bado nimemshikilia mkono hivi, ndio nikafanyaje? Nikamwachia.
Mm. Mm.
Kitendo cha kumwachia tu hivi mkononi mwangu hivi pap, tayari mimi nikajikuta nimeshafika huko.
Ah, ni kama ukarudi fulani. Mm.
Asi sasa yale aliyofanyiwa kule ni mengi sana ndugu yangu, mateso makali mone.
Eh. Ah, eh.
Asi huyu mama wakachukua wakaenda wakazika,
Eh.
wakijua ameshakufa, na kweli unamuona ameshakufa, na nakapigwa tairi, yani hatamaniki.
Mm. Okay.
Mama huyu kosa alilofanya labda angelinusurika kutoa siri za wale watu.
Mm.
Wale watu hawapendi kutoa siri siri zao.
Okay.
Ina maana tayari hapo unawadharau, unawaaibisha,
Mm.
unawatangaza kwa ulimwengu.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Sababu wenyewe vile vitu hawapendi.
Sawa.
Unavyoongea vile, kuna mwingine anatamani kwenda kufanya vitu kama vile, unamuogopesha.
Mm.
Umeelewa?
Okay.
Kuna mwingine labda waga anafikiriaga fikiriaga kufanya vitu kama hivyo, na yeye unamkatisha tamaa, kumbe waga kuna hiki.
Mm. Okay.
Kuna mwingine na yeye labda alishaga jaribu kwenda, hajafanikisha kufanyaje kufikako.
Mm. Mm. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo nawe utamkatisha nini? Tamaa.
Eh.
Ina maana pale unawaharibia kazi zao jinsi zinavyotakiwa kwenda. Ndio kitendo cha yule mama, na yeye mama yule ndio adhabu yake hiyo.
Ah, sawa. Sawa.
Nilivyomaliza kile kitendo, nilivyofikisha kule, mimi nikarudi. Nilivyorudi moja kwa moja nikafikia mpaka pale ninapoishi.
Mm.
Nikaoga vizuri, nikavaa vizuri. Huo muda sasa na mimi niko vizuri vizuri kipesa pesa.
Okay.
Vipesa pesa, si ule upesa ile labda niko sasa tajiri labda najulikana sana.
Mm.
Ni ile hali tu ya kawaida tu.
Biashara yako ya samaki inaendelea kipindi kwa hiyo imekwama?
Bado ninayo hivyo hivyo, ninaendelea nayo, umeona.
Ah, sawa. Sawa. Mm.
Lakini ile kuendelea nayo sio ndio kipato ni kimekuwa kikubwa sana cha kuonekana kwa watu.
Ndio.
Hapana.
Mm.
Ni ile tu wateja wanakuwa wengi. Alafu ukipiga hesabu kazi ya ile samaki, kuna saa zingine inakosekana, saa zingine samaki zinakosekana kabisa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna kipindi sometime muda mwingine unakuta tu nipo nimekaa mpaka labda zikishajitokeza samaki nyingi baharini zinapatikana, huo muda ndio na mimi nafanyaje, naanza kufanya ile shughuli.
Mm. Ndio. Sawa.
Ilikuwa sio mara kwa mara mara kwa mara, hapana. Asi Nakuwa naendelea na shughuli zangu tu za kawaida hizi ndogo ndogo.
Sawa.
Inafika jioni naenda kupiga stori na washikaji.
Yeah.
Basi. Ikafika kipindi sasa, sababu ka uhuru fulani hivi nilikuwa nimepewa kutoka kule. Sio uhuru mkubwa, ni uhuru wa kiasi fulani hivi.
Mm. Mm.
Nilikuwa na uwezo hata wa kwenda klabu usiku, na enjoy na washikaji.
Okay.
Ni kunyonya tu usiku.
Okay, sawa.
Saa 12 asubuhi umesharudi. Hela ya kula mfukoni uwazi.
Sawa.
Naone.
Eh.
Lakini yote ndio kwa nayafanya. Hata washikaji zangu wenyewe hawajui kinachoendelea. Maisha yangu wanaoniona ninayoyafanya siku zote ni hayo hayo ya samaki samaki.
Mm.
Umeona?
Sawa.
Ila kumbe kuna siri kubwa ninayoifanya ambapo ninaweza nikamuelezea hivi akaniogopa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi nikaendelea na hiyo hali, nikakaa. Kipindi hicho nakumbuka nilikaa sana zaidi ya miezi 2 sijafanya tena kitendo kama hicho.
Mm. Ndio.
Lakini hapo bado nimeambiwa kwamba hivi inatakiwa watu 6.
Watu sita. Na mpaka hapo tayari wangapi?
Hapo sasa mara ya kwanza niliambiwa watu 5.
Mm.
Nikajua sasa nikikamilisha hili atakuwa ni 5.
Mm.
Sasa kabla kwenda kukamilisha hilo nikaambiwa tena kuna mtu mwingine ambaye ni wa 6.
Mm. Okay.
Basi hapo sasa napiga hesabu najua bado kuna wa 6.
Mm.
Yaani unakaa kitu ambacho unakifahamu, sio mpaka upewe nini taarifa.
Mm. Mm.
Yaani umeshapewa document kabisa bana, kuna watu 6 wanahitajika huku.
Sawa.
Lakini wale watu 6 sio kwamba wanakuja unawaleta wote kwa mkupuo, hapana. Ni hatua kwa hatua kwa hatua kwa hatua kwa awamu.
Kwa awamu. Mm.
Umeona eh?
Ndio.
Basi nikakaa zaidi hata ya nikakaa kaisha miezi 2. Hiyo miezi 2 kweli nilienjoy.
Mm.
Nikijua kabisa sasa miezi 2 hata ile fikra ya kuwa na nani ile wasiwasi nikawa sina.
Yeah.
Sasa nikawa na kiburi fulani.
Mm.
Kile kiburi kiliniingia mwilini.
Mhm.
Nikawa nasema kwamba sasa hawa watu wote niliowapeleka huko, na wenyewe kweli wanichukie kweli.
Yeah.
Naona nikapitiliza hadi miezi 2 sikufanya kile kitendo.
Mm. Okay.
Naona asi.
Mm.
Nilivyofika miezi 2 kama na nusu,
Mm.
nilivyofika miezi 2 na nusu kukimbilia mitatu,
Yeah. Okay.
taarifa tu ikaja.
Mm.
Nimelala tu usiku, kama mtu ananiambia mbona huyo wa 6 unatucheleweshea?